Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na dili la kiungo wa klabu ya Young Africans. Hapa namzungumzia Feisal Fei Toto, ambapo naambiwa kwamba dili limezidi kunoga, ambapo klabu ya TP Mazembe kutokea pale maeneo ya DRC Congo wamezidi kukita kambi kunako klabu ya Young Africans. Sasa niweze tuweze kubaki na mimi kwa kuweza kusubscribe channel hii kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi ili uwe mwanafamilia wa Spoti Leo. Pia nikukumbushe tu uweze kubofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba dili la kujiunga na TP Mazembe ya DRC Congo la kiungo wa Yanga Feisal Fei Toto limenoga zaidi huko Yanga, ambapo taarifa zimeeleza kuwa tayari viongozi wa klabu hiyo wameshaweza kuwasilisha dau na la kuweza kumnasa kiungo huyo kunako dirisha la usajili lijalo. Mazembe wamezidi kuvutiwa na uwezo wa Fei Toto kiasi kwamba sasa wanasubiria tamko la Yanga tu ili waweze kumwaga pesa ndani ya klabu hiyo. Chanzo kimeeleza kuwa hatimaye sasa TP Mazembe wameamua kuleta ofa maalum kwa uongozi wa Yanga kuhusu kumsajili Fei Toto, ambapo nikinukuu taarifa inasema kwamba ama kweli kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho, kwani pamoja na kuwepo na tetesi nyingi kiasi cha baadhi ya watu kubeza juu ya dili hilo, ni kueleze tu kwamba mechi ya Stars imeweza kumwongezea chachu ya TP Mazembe kumtaka Fei Toto, kwani kilichobaki sasa ni kwetu viongozi kukubaliana juu ya ofa yao ili nasi tuweze kufaidi matunda ya kuuzwa kwake. TP Mazembe wametoa dau la shilingi milioni 200 ili wavunje mkataba wake, ila sisi tunadhani wanatakiwa kuongeza hadi ifike shilingi milioni 300 na kitu hivi ili tuwape jembe letu, kilisema chanzo hicho. Fei Toto alionyesha uwezo wake wa juu kiasi cha kuwavutia wengi katika mchezo uliopigwa siku ya Jumanne ya wiki hii dhidi ya Tunisia, ambapo aliweza kufunga bao la kusawazisha la Stars, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Sasa tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo huyo wa klabu ya Young Africans, tuweze kusalia kunako klabu hiyo hiyo tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Saidi Ntiba Nzokiza, striker huyu mpya kabisa aliyesajiliwa na klabu ya Young Africans, ambapo kocha wa timu ya taifa ya Burundi, hapa namzungumzia Ndayizeye Jimmy, amesema Saidi Ntiba Nzokiza ataibeba Yanga kunako michuano mbalimbali kutokana na uzoefu wake. Ntiba Nzokiza anayecheza nafasi ya kiungo mshambuliaji ni mali ya Yanga baada ya hivi karibuni kupewa mkataba wa miaka 2. Nyota huyo anayetumikia timu ya taifa ya Burundi katika mechi tatu za hivi karibuni amefunga mabao 4 na kumfanya kuwa mchezaji hatari zaidi. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kocha Ndayizeye amesema kwamba Saidi ni mchezaji mzuri. Naona Yanga amepata mchezaji wa kiwango cha juu kwani amecheza ligi kubwa ikiwemo Uholanzi, Uturuki, Ufaransa pamoja na ya hapa Burundi. Na mfahamu kiwango chake, atasaidia timu yake ya Yanga. Ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, uwezo wa kufunga na spidi alionayo itakuwa ni faida kwa Yanga ambao wanapambana kutafuta mafanikio. Ni wakati wake sasa kuonyesha kile alichonacho ndani ya ligi ya Tanzania ambayo ina ushindani mkubwa, alimaliza kwa kusema hivyo kocha wa Burundi. Sasa yapi maoni yako wewe mdau wa spoti leo kuhusiana na taarifa hii ambayo umetaka kusikia?